Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, na kusalimu katika pendo la Yesu. Nina matumaini kwamba unasalimika mahali pote unaponitazama na kunisikiliza. Mpendwa, ninakwenda kukukaribisha katika kipindi cha neno la Mungu. Ninakukaribisha katika kipindi cha neno la Mungu. Neno letu la leo limebeba topiki inayosema maombi ya usiku wa manane ni ushindi wako. Maombi ya usiku wa manane ni ushindi wako. Maombi ya usiku wa manane ni ushindi wako. Karibu twende pamoja. Karibu ufuatane nami. Karibu, ninaamini kuna vile ambavyo Roho Mtakatifu atakavyoweza kutuhudumia mimi na wewe kwa siku ya leo. Karibu. Kabla ya kuendelea, tutaimba kidogo na tutaomba na tutaingia ndani ya somo letu la leo. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Yesu ni zako Bwana wangu, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima ni zako Masia. Utukufu na heshima ni zako Masia. Utukufu na heshima ni zako mwamba wangu, kimbilio letu na msaada wetu, jibu la maisha yetu, wokovu wa maisha yetu, chemchemu ya maisha yetu. Tunalibariki jina lako, tunalisante jina lako, mimi pamoja na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kwa ajili ya neema na kibali ambacho umetupea tena siku ya leo tuweze kukutana kwenye mtandao huu. Bwana, sifa ni zako milele, maana yote tulionayo yanatokana na wewe Bwana. Masia Yesu, tunaalika Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Roho Mtakatifu mwalimu na kiongozi. Roho Mtakatifu msaidizi, mtendakazi kati ya huduma. Bwana awe pamoja nasi, awe pamoja nami, awe pamoja na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Paka Bwana neno hili mafuta, tumia ulimi wangu na kinywa changu Bwana kama utakavyo. Miliki akili zangu na fahamu zangu, ili ninene yaliyo mapenzi yako. Neno hili Bwana litakapoweza kuwafikia watu wako, e Bwana, likaweze kunawilisha maisha yao, likaweze kuleta matokeo na mafanikio. Kila yeyote atakayeliamini neno hili na kuliweka katika matendo, Bwana ukamhudumie kama utakavyo. Acha neno hili lifanyike kuwa baraka na msaada kwa wale ambao utakaoweza kuandaa, kuanza sasa na hata milele. Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wako. Tunatakasa anga, tunatakasa ardhi, tunatakasa simu zetu Bwana. Acha Bwana mwenyewe utawale na kuonekana. Damu yako itutakase, damu yako ituoshe mimi na msikilizaji wangu. Takasa masikio ya msikilizaji wangu ili aweze kulipokea neno sawasawa na neema yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nikiomba na kuamini. Amen. Mpendwa mtoto wa Mungu, baada ya kutoka kwa maombi, tutaingia moja kwa moja katika somo letu la leo. Kama nilivyoweza kutangulia kukwambia, neno letu la leo linabeba topiki au ujumbe na unaosema kuwa kwamba maombi ya usiku wa manane ni ushindi wako. Maombi ya usiku wa manane ni ushindi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, katika Dunia hii tunamoishi au katika majira tunayokuwa nayo. Ninaposema majira, ina maana ninasema ule muda au zile nyakati ambazo tunazoishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, katikati ya siku kunakuwa asubuhi, kunakuwa mchana, kunakuwa jioni, kunakuwa pia na usiku. Ndivyo vipindi vinne ambavyo tunakuwa navyo kwa siku: asubuhi, mchana, jioni na usiku. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutakwenda kulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Marko sura yake ya 13 mstari wake wa 35. Marko 13 mstari wa 35 ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tusikie anataka kusema nasi nini katika neno hili. Ninasoma neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu limeandikwa hivi: Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au ni asubuhi. Nilikwambia kwenye majira yetu tunakuwa na vipindi vinne: asubuhi, mchana, jioni na usiku. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo kila mtu anayajua. Lakini Bwana Yesu anatuambia kusema kuwa kwamba kesheni basi, kesheni basi, kwa sababu hamjui atakapokuja mwenye nyumba. Ameanza kipindi cha kwanza, ameanza kusema kuwa kwamba hamjui atakapokuja mwenye nyumba. Anaanza kusema kuwa kwamba ni jioni, anasema ni jioni kipindi cha kwanza. Anasema pia au kwamba ni usiku wa manane. Anasema kuwa kwamba ni pale ambapo jimbi anapowika au kokoriko anapowika, ama anasema au ni asubuhi. Anasema jioni, anasema usiku wa manane, anasema wikapo jimbi, anasema au ni asubuhi. Yesu anatuambia tukeshe. Yesu anatuambia tukeshe. Teme yetu inasema maombi ya usiku wa manane ni ushindi wako. Maombi ya usiku wa manane ni ushindi wangu. Somo letu alitazungumzia asubuhi, somo letu alitazungumzia jioni, lakini somo letu limechukua majira mawili au vipindi viwili vya siku. Inachukua nyakati zile ambazo ni usiku wa manane kama jinsi topiki yetu ilivyo, na pale ambapo jimbi anapowika. Bwana Yesu atusaidie. Nataka kugawa siku jinsi inavyoenda ili uweze kuelewa pale tunapoelekea. Siku mpendwa, asubuhi inaanza saa 12. Saa 12 hiyo ni asubuhi, tunaenda mpaka tunaenda kufika majira ya saa 6. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunatoka saa 6. Tunatoka saa 6 tunapanda saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 mpaka saa 12. Hiyo yote inaonekana ni kama mchana, au unaweza ukaiweka jioni kama jinsi utakavyo. Unaweza ukaweka mchana maana kwa sababu jua bado lipo. Unaweza ukaweka ni jioni kadiri na utakavyoweka. Hayo ni majira ya pili au ni kipengele chetu cha pili cha siku. Tunatoka kwa kuweza kuingia usiku wa manane. Usiku wa manane tunaenda kwenye usiku wa manane.
Usiku wa manane, kuna usiku na kuna usiku wa manane. Naweza nikakwambia hivyo. Usiku ni ule ambapo tunaona tayari giza limeanza, jua limeshatua, jua limeenda kulala, jinsi wengine wanavyosemaga, lakini sasa kunakuwa na hali ya giza, ka usiku kanaanza. Lakini tunaongelea usiku wa manane. Usiku wa manane unaanza saa ngapi? Usiku wa manane unaanza majira ambapo ni majira ya saa 5 usiku, saa 5 au muda mzuri kabisa ni kuanza saa 8. Kuanza saa 7, saa 6, saa 7, saa 8. Hata saa 9 unaweza ukaweka ni usiku wa manane. Saa 10 mpaka saa 11 ni ile mida ambapo jogoo anawika. Kuna jogoo wa kwanza wanaoanzaga kuwika saa 9 usiku. Bwana Yesu atusaidie sana. Jogoo wa pili anaendelea na anawika mpaka saa 10 kule mpaka saa 11. Ule wa mwisho huwaga anawika inakuwa ni asubuhi, watu wote wengine wameshaamka, wamekuwa nje. Sasa Bwana Yesu anatuambia tukeshe kwa sababu hatujui atakapokuja mwenye nyumba, ambaye mwenye nyumba ni yeye mwenyewe. Anajitangaza hapa na kujifahamisha hapa kwamba tukeshe kwa sababu hatujui. Lakini somo letu linazungumzia usiku wa manane na usiku mahali ambapo jimbi anapowika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini usiku wa manane? Usiku wa manane kwanza watu wote wanakuwa wamelala. Watu wote wako kwenye usingizi katika majira hayo. Dunia yote imekuwa kimya, nyumba nzima imekuwa kimya, kila mtu anajitupa, hakuna anayejua mwingine yuko wapi. Hakuna anayejua nina mtoto, hakuna anayejua nimeolewa, hakuna anayejua ninafanya kazi, hakuna anayejua nina gari, hakuna anayejua nina maono, nina malengo, nina mipango, nina project zangu. Hakuna anayejua mida hiyo. Watu wote wamelala, wako kwenye usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unapata ushindi kwa nini? Kwa sababu ni mahali ambapo wewe umejitoa, umejikana, umejinyima, umejitesa, umejizabihu. Unasema kuwa kwamba mimi majira haya sintaweza kukaa kwenye usingizi. Nitakwenda kumtaka Bwana na kumtafuta Bwana kwa majira haya. Haya ni majira yangu ambayo nitakayoweza kujiwekea ili niweze kumtaka Bwana na kuweza kumtafuta Bwana. Unaacha kitanda, unaacha shuka, unakataa usingizi, unaenda kujiweka mahali fulani kwa ajili ya kumtaka Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi hayo ni maombi ya kujizabihu. Kwa sababu umejitesa, kwa sababu umejikana, kwa sababu unasema kuwa kwamba kitanda sio bora kwangu, kwa sababu unasema usingizi sio chochote kwangu. Mimi sitaki kitanda, sitaki usingizi, ninamtaka Bwana. Umejizabihu, umejitesa. Kuna maombi yale ya kufunga, kujinyima chakula. Mpendwa, pia ni kujizabihu. Mpendwa, pia ni kujitesa. Mpendwa, pia ni kujinyima chakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikumbukwe pia maombi ya usiku wa manane pia ni maombi ya kujizabihu. Na maombi haya mpendwa, siyo maombi ambayo kila mtu yeyote anaweza kuyafanya, lakini ni maombi ambapo Mungu amemuita mtu. Ni maombi ya wito, ni maombi ya msukumo, ni maombi ya kiu ndani yako, ni maombi ya njaa ndani yako, ni maombi ambayo Bwana mwenyewe amekusukuma ndani yako ili uweze kusimama kufanya hayo ambayo utakayokwenda kuyafanya majira hayo ya usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, sio rahisi sana kuacha kitanda. Sio rahisi sana kuacha usingizi. Sio rahisi sana kwa majira hayo useme kuwa kwamba nitaenda kimwili mwili tu mwenyewe na ukaweza kufanikiwa. Hapana, ni mpaka Mungu mwenyewe awe pamoja nawe. Ni mpaka Mungu mwenyewe aweke kengele ndani yako. Ni mpaka Mungu mwenyewe aweke ule wito na ule msukumo ndani yako. Ndo hapo sasa utaweza kuweza kulifanya hili tendo na kuweza kusimama katika hili tendo. Kwa nini niseme hili ni wito? Kwa nini niseme maombi haya ni maombi ya wito, sio maombi ya mtu kujipeleka mwenyewe?
Tusome neno la Mungu katika kitabu ambacho ni kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wake ule ambao ni mstari wa 19. Maombolezo 2 mstari wake wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa ni kama wito. Bwana anaambia mtu amka, inuka, uende ukalalamike, upaze sauti yako usiku. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linamjia Yeremia, nabii wa Mungu. Inamwambia kuwa kwamba Yeremia, inuka. Inuka Yeremia, uende ukamimine moyo wako mbele za Bwana, ukapaze sauti yako mbele za Bwana, ukainue mikono yako mbele za Bwana, kwa sababu ya watoto wako wachanga wanaozimia na njaa katikati ya njia kuu, ukapaze sauti yako Yeremia. Huu ni wito ambao Mungu ameweka ndani ya mtumishi wake Yeremia. Mungu anamtaka Yeremia haweze kuinuka usiku, apaze sauti, alalamike, aweze kuinua mikono yake juu. Mpendwa, kuinua mikono juu ni alama ya kushindwa, kumwambia Mungu siwezi. Kumwambia Mungu bila msaada wako mimi siwezi chochote. Kumwambia Mungu bila wewe mimi siwezi kuvuka hapa nilipofika. Ninahitaji msaada wako. Unainua mikono juu, unamwambia Mungu bila wewe nitaangamia. Unamwambia Mungu ukiniacha hapa basi sitaona pa kuvuka. Unainua mikono juu, unaenda kumimina moyo wako mbele za Bwana. Unaenda kumimina moyo wako mbele za Bwana. Unamimina moyo wako mbele za Bwana kwa nini? Kwa ajili ya watoto wako wanaozimia na njaa. Yeremia anaambiwa nenda mbele za Bwana, ukamimine moyo wako mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya raia yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa ajili ya watu ambao ni watu wako, ni raia wako, ni taifa lako, ukamimine moyo wako mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wako wanaozimia na njaa. Na uende Yeremia ukasimame katikati ya njia kuu, ukanitake mimi Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ili wapendwa, wachawi wanalijua hili sana. Sisi watoto wa Mungu mara nyingi tunazidiwa maarifa, tunazidiwa mambo mengi sana na watoto wa ufalme wa giza, kwa sababu mchawi, haya ndiyo majira yake. Mchawi huu ndiyo muda wake. Mchawi hapa sasa yeye ndo anaamka, lakini sisi watoto wa Mungu tuko tu usingizini. Hapa ndipo sasa anaamka, anaenda anatutesa. Hapa sasa yeye anaamka, anaenda kutafuta nguvu zake zingine za ziada, anaenda kufanya mambo yake huko. Yeye anainuka usiku, lakini sisi watoto wa Mungu tunabaki tu kitandani. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema ni wito. Nimesema ni wito. Nimesema ni wito wa kwenda kujimimina mbele za Bwana, kumtaka Bwana na kumtafuta Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpendwa, umsii Mungu akupe huo wito. Umsii Mungu akupe huo wito. Mimi ninamshukuru sana Mungu. Kwa kweli siku za nyuma nilikuwa nikifanya hivyo, kwanza pasipo hata kujua. Ulikuwa wito uliokuwaga ndani yangu kabisa. Na nilipokuwa ninaamka haya majira, wapendwa, nilikuwa sijajua kwanza kama ninaweza nikaombea nini, lakini nilikuwa tu ninaongozwa na nguvu za Mungu. Ninaambiwa kama ni kwenye grupu ya WhatsApp, ingia ukaombe. Ninaomba, naanza kuombaomba, mara nitaombea wagonjwa, naomba tu maombi, mahitaji tu mbalimbali naomba. Lakini ghafla siku moja nikashtuka asubuhi, mtu mmoja akawa ameniandikia kwenye grupu la WhatsApp ambalo tunakuaga naye huyo mama mpaka sasa. Hizi taarifa anazozisema ni taarifa za karibia 2022. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu mama akaja akaniambia kuwa kwamba mama, nimekushukuru sana kwa yale maombi ambayo uliweza kuyaomba usiku. Ni kama tu Mungu aliyeniamsha kuniambia chukua simu na fungua hiyo audio.
Huyu mama akanishuhudia kuniambia kuwa kwamba alikuwa amezidiwa, alikuwa yuko hoi, alikuwa hajitambui, alikuwa hajiwezi, alikuwa anaona mauti mbele yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini alipoweza kuyasikiliza yale maombi, akaniambia kuwa kwamba alijisikia nguvu, alijisikia uponyaji, alijisikia ile hali yote imemwachia na amekuwa mzima. Bwana Yesu atusaidie. Mimi nilikuwa sijui, lakini ulikuwa wito, ulikuwa msukumo uliokuwemo ndani yangu. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu pia tena ya siku hizi Mungu tena ameweka huo wito tena ndani yangu. Ameniamsha kabisa. Ameniamsha tena katika huo wito. Ameniamsha. Ina maana ikifika tu saa 6, ikifika tu saa 7, ikifika tu saa 8, saa 9 inakosa kosa, tayari nasikia kuamka, tayari nasikia kuamshwa. Roho inaniambia mbona bado uko hapa na saa zimefika. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wito. Ni wito. Ni kujizabiu, ni kujitesa, ni vigumu mtu kuelewa majira haya kusimama kwenda kuomba. Hata kama umeolewa mume wako atakushangaa. Hata kama umeoa mke wako atakushangaa. Hata kama utakapokuwa umepaza sauti, hata watoto ambao wako ndani ya nyumba watakaposhtuka watakushangaa, watasema huyu naye anayelalamika majira haya ni nani? Watakushangaa hata majirani wanaokuzunguka watakushangaa na kusema kuwa kwamba huyu kachanganikiwa, huyu amekosa nini ndio maana halali. Lakini ziko mbingu zinazokuona, lakini ziko mbingu zinazokujua, lakini ziko mbingu ambazo zinakutaka uweze kufanya hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema maombi haya ni maombi ya kujizabiu, ni maombi ya kujitesa, ni maombi ya kujinyima, ni maombi ya kujikana, ni maombi ya wewe kukubali kuacha kitu. Umekubali kuacha usingizi. Mtoto wa Mungu, tusipokubali kuacha kitu, hatuwezi tukapata kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusipokubali kuacha kitu, hatuwezi tukapata kitu. Lazima kuwepo na kile ambacho tutakachokiacha ili tuweze kupata kingine. Mungu atubariki sana. Yesu akawaambia wanafunzi wake. Wanafunzi wake wakamuuliza, Bwana, sisi tumeacha yote tumekufuata, tutapata nini? Yesu aliwaambia kuwa hapa duniani mtapata 100 kwa 100, na baadaye ufalme, katika ufalme ujao, katika ulimwengu ujao, mtaweza kuhukumu makabila 12 ya Israeli. Yesu alipoweza kuwaita wanafunzi wake wapendwa, waliweza kuacha. Wakina Mathayo walikuwa ni watoza ushuru, wakina Petro walikuwa ni wavuvi wa samaki. Walikubali kuacha yote na kuweza kumfuata Yesu. Kwa hiyo kumfuata Yesu, kumuona Yesu, kuona matendo makuu ya Mungu, kuona utukufu wa Mungu katika maisha yako, kutaka kuona Mungu akifanya kazi na wewe, kutaka kuzijua hata siri za mbinguni. Mpendwa, kuna mahali tunatakiwa tujikane, kuna mahali tunatakiwa tuache, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviache, kuna vitu ambavyo vinatakiwa tuweze kuvipoteza, kuna vitu ambavyo vinatakiwa, mpendwa, tuweze kuvipoteza katika maisha yetu ili tuweze kuona kile ambacho Bwana ameweza kukuitia. Mungu hawezi akatuita kwa wito wa bure ambao tutatesa tu mwili wetu bure. Mungu hawezi akatuita tu kwenye wito wa bure ambapo tutapoteza usingizi wetu bure pasipokuwa na manufaa na faida. Kuna faida mpendo, kuna faida tosha ambayo tutakayoweza kuipata. Mbingu zitatuhudumia, mbingu zitatangaza haki yake, mbingu zitatuona, mbingu zitajishughulisha nasi, mbingu zitaamua kwa ajili yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Zaburi ya 50. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 sura yake ya 5 na mstari wake ule wa 6, ninapenda sana tusome hapa. Zaburi ya 50 au 50 au 50. Zaburi ya 50, mstari wake ule ambao ni wa 5 na ule wake wa 6. Tusome neno la Mungu tuone kwamba Mungu si mzalimu. Mungu si mtu mbaya mpaka tuite usiku, mpaka tusimamishe usiku pasipokuwa na faida. Hapana, kuna faida tutakayoipata. Neno la Mungu linasema hivi: nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa zabihu, Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa zabihu. Watu ambao wameweza kuagana na Bwana kwa zabihu. Mungu hajasema nikusanyieni watakatifu wote. Mungu hajasema nikusanyieni kanisa lote. Mungu hajasema nikusanyieni wachungaji wote, wainjilisti wote, waumini wote, hapana. Lakini neno la Mungu linasema kuwa kwamba nikusanyieni wacha Mungu waliofanya zabihu nami, waliofanya agano nami ya zabihu. Watu ambao wamejikana, wamejizabihu, wameitwa na Bwana na wamepokea ule wito, wamejizabihu, wamejikana, wamekubali kuacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Niache ninakuambia neno, wale wanaomcha Mungu. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu, mpendo. So ukasimama kwa wito huu kana kwamba unaenda kumtaka Bwana, unaenda kumtafuta Mungu, lakini umejaa na vimazambi, umejaa na vimauovu, hautaki kujikana, hautaki kuacha vimajitabia vibaya, vimatendo vibaya, vinjia vyako vibaya. Hapana, utatesa usingizi wako bure na utauona utukufu wa Mungu. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Methali, Methali sura yake ile ambayo ni ya 13. Methali 8 mstari wake ule wa 13. Neno la Mungu linasema kuwa kwamba kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Wapendwa, Mungu anasema nikusanyieni wacha Mungu. Watu wanaomcha Mungu, ina maana watu wanaojikana, watu wanaokataa dhambi, watu wanaotaka toba katika maisha yao, watu wanaojawa na hofu ya Mungu ndani yao, watu wanaotafuta utakatifu hata kama wanaishi chini ya juu. Hao ndio Bwana anaowataka. Hao ndio Bwana anasema kuwa kwamba waweze kukusanywa ili waende mbele za Bwana, waende wafanye agano na Bwana. Watu ambao wamefanya agano ya kujikana, ya kujizabihu. Wapendwa, Yesu Kristo hakukirimiwa jina kubwa bure. Yesu Kristo hatumtangazi bure. Yesu Kristo hatukuletei naye bure. Hatukwambii habari za Kristo bure kwa sababu ya kumpendezesha, kwa sababu ya kumpaka mafuta, kwa sababu jina lake ni nzuri sana kwenye midomo yetu, lakini tunakutangazia Kristo kwa sababu kuna mahali aliweza kujizabihu, kwa sababu kuna mahali aliweza kujikana, kwa sababu kuna mahali aliweza kujikataa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, akakubali kujizabihu, akakubali kuziacha mbingu na heshima aliyokuwa anapewa na malaika, akakubali kuacha uzuri wa mbinguni ambao Yohana aliweza kuona, akasema barabara zote huko ni barabara ambazo ni za dhahabu zinametameta. Akakubali kuacha kiti chake cha ufalme. Kumbuka, rais anakubali kuacha kiti chake cha enzi, anakubali kutoka ikulu na kuja kwangu mimi, mtu kama mimi, akisema kuwa kwamba ninakuja kukutaka wewe, nimeacha ikulu ili nije nikae na wewe, ili nije nikutafute wewe, ili nije niishi pamoja na wewe. Mpendo, hao tu ni watu wa dunia, hawawezi kufanya hivyo, lakini yeye aliweza kufanya hivyo. Akaja akanitafuta mimi na wewe tuliokuwa tunaishi kwenye takataka, mimi na wewe tuliokuwa tunaishi kwenye dhambi. Akakubali kujikana na kuacha yote, akaja akatutafuta. Alijizabihu. Ndiye maana tunamtangaza, ndiye maana hatuna hofu naye, ndiye maana hatusiti kulitaja jina lake, ndiye maana hatuna hofu, hatuogopi kukuambia habari zake. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu alijikana kwa ajili yetu, kwa sababu alikubali kuacha yote kwa ajili yetu. Mungu atusaidie sana. Akakirimiwa jina kubwa kuliko majina yote duniani na mbinguni. Kwa jina hilo na watu wote wanaokolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa jina hilo kila goti litaweza kukunjwa na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Na kwa jina hilo ndilo wanadamu walilolipewa, jina litupasalo kutuokoa ni jina la Yesu. Hakuna jina lingine tena. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wake ule ambao ni wa 21. Biblia inashuhudia hivyo, si mimi. Kwa jina la Yesu tunaokolewa. Kwa hilo jina ndilo jina tulilolipewa wanadamu litupasalo kutuokoa. Hakuna jina lingine. Mengine utakayoyasikia, mengine unayajua, hayo ni majina yako nayo yajua wewe. Lakini jina litakalotupa wokovu, jina litakapotufikisha mbinguni, jina litakapoweza kubadilisha mambo yetu, jina lililobadilisha historia yetu ni jina la Yesu, sijui lingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Ni kwa sababu alijizabihu, alijikana, alijitoa, alikubali kuacha. Sikia jinsi mstari wa 6 unavyosema. Mstari wa 6 unasema hivi, na mbingu zitatangaza haki yake. Haleluya. Na mbingu zitatangaza haki yake. Imagine, mbingu ndizo zinakuwa zinahukumu kwa ajili yako. Mbingu zinasimama kama hakimu. Mbingu zinasimama kama jije kujije kesi yako. Kwa sababu ulikana kitanda, kwa sababu uliacha kitanda, kwa sababu ulikubali kuacha yote, kwa sababu ulijinyima, kwa sababu ulikataa usingizi, kwa sababu ulikubali kuacha yote. Wenzako wamelala, ukasema wewe hautalala, ninakwenda kumtaka Bwana. Anasema mbingu zitatangaza haki. Mbingu ndio zitakuamulia mama mudosie yako. Mwitaji yako mbingu ndo zenye zitaamua. Mudosie yako mbingu ndio zitaamua. Juu ya adui zako mbingu ndo zitamua. Juu ya magonjwa yako mbingu ndo zitamua. Juu ya utasa wako mbingu ndo zitamua. Juu ya utumishi wako mbingu ndo zitamua. Zikuweke mkiwango gani? Zikuweke mlevo gani? Ukuwe mtu wa hali gani? Mbingu ndo zitakupiblie. Mbingu ndo zitatangaza. Mbingu ndo zitajije ni wapi ukae. Bwana Yesu atusaidie. Mbingu ndo zitajije juu ya ndoa yako. Haleluya. Haleluya. Mbingu njo zitajije. Imagine mbingu ndo zinaanza jije juu yetu. Mbingu njo zinasimama pale tena. Mbingu njo zinasimama pale juu ya kujije, juu ya kuamua, juu ya kukata kesi zetu. Mbingu njo zinasimama kujizabihu. Watumishi wengi wa leo mmepotelea wapi? Watumishi wengi wa leo tumebaki na roho za fitina, tumebaki na roho za chuki, tumebaki na roho za masengenyo, tunabaki na roho za unafiki. Kwa sababu gani? Utakapoona mtu ameinuka, unasema huyu naye ni mchawi, huyu naye amekujaja, ameenda frima, huyu naye amekuwa na nguvu za ziada. Lakini sivyo, haujui ameweza kujizabihu kiasi gani. Haujui ni kwa kiasi gani amekana kitanda, amekataa kitanda. Haujui ni kwa kiasi gani anamtafuta Bwana kati ya usiku wa manane. Wakati wewe unalala, yeye anamtafuta Bwana. Wakati wewe uko kwenye kulala usingizi, yeye yuko kwenye maombi, anapiga magoti, anamtaka Bwana. Mbingu zitamua kwa ajili yake. Atajazwa Roho Mtakatifu, ataweza kutoa unabii, ataponya watu, matendo ya ishara na miujiza itaonekana kwa mkono wa mtu yule, kwa sababu ni mtumishi ambaye amejizabihu, ni mchungaji ambaye amejizabihu, ni nabii ambaye amejizabihu, ni mwinjilisti ambaye amejizabihu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali analipa gharama. Kuna mahali analipa gharama. Kuna mahali ambapo amelipa gharama, na mbingu zimetangaza haki yake, na mbingu zimejijia kwa ajili yake, na mbingu zinasema mtu huyu anastahili awekwe wapi. Mbingu ndo zinaamua, sio nyie tena. Watumishi wengi wa leo tunamfanya Mungu Mungu wetu hana nguvu tena. Watumishi wengi wa leo mnamfanya Mungu kuwa kwamba Mungu anaga nguvu, shetani amekuwa na nguvu kuliko Mungu. Ni kwa sababu gani? Hamna muda wa kujizabihu, hamna muda wa kujikana, hamna muda wa kumtaka Bwana. Mtumishi mmoja akasema kuwa kwamba mimi hata kufunga siwezi kufunga tena. Yesu tayari alishaga teswa kwa ajili yetu, kwa nini nifunge? Siwezi tena nikafunga. Watumishi wawili wanaongea, mmoja anasema kuwa kwamba mimi nilikuwa kwenye maombi ya siku 40. Mtumishi mmoja anamuuliza mwenzake, wanakutana njiani, "E bwana, mbona kama umekonda, kuna nini, ulikuwa unaumwa?" Akasema hapana, mbona ninajiona niko tu vizuri. Ule mtumishi mwingine, wote ni wachungaji. Yule mtumishi mwingine akasema kuwa kwamba hapana, hauko vizuri, nimeona umepungua. Akamwambia labda ni kwa sababu nilikuwa siku hizi mbili tu nimemaliza kifungo cha siku 40. Ule mwingine akamjibu kwamba kana kwamba nyie mgali mnafunga funga. Huo ni ujinga kabisa. Huo ni upotovu kabisa wa imani. Imani yenu imekuwa finyo. Unafunga funga kitu gani? Hatuwezi tena kufunga na Yesu alimaliza yote msalabani. Bwana Yesu atusaidie, ni huruma sana. Yesu anasema nini katika hali ya kuomba? Wanafunzi wake wanamwambia kuwa kwamba, Mafarisayo wanamwambia kuwa kwamba, mbona wanafunzi wako hawakuwagi wanafunga?
Kama jinsi wanavyofunga wengine, wanakula saa zote. Yesu anajibu nini? Yesu anajibu kusema kuwa kwamba kama bwana harusi bado yuko, hawawezi kufunga, lakini wakati bwana harusi atakapoondolewa kwao, ni hapo sasa watafunga. Lakini kwa sababu mimi bwana harusi bado niko katikati yao, hawafungi. Lakini watu wanasema kuwa kwamba Yesu alimaliza yote, hatuwezi tena tukafunga sisi. Huduma ya mtu yule anayejizabihu kwa siku 40 anafunga, itakapoinuka utamwita amekuwa mchawi, utamwita ameenda Freemason. Wewe unakula saa zote kama nguruwe, unakula saa zote kama bata, nyakati zote unakula kila kitu, umekuwa mlafi kama nguruwe. Unataka Mungu akutumie kwa viwango? Unataka Mungu akutumie kwa sababu umesoma teolojia, kwa sababu na madigrii yako ya makaratasi yako uliyoipewa huko? Mungu akutumie hivyo? Kwani Mungu anaenda na hayo? Mungu anaendana na teolojia? Mungu anaendana na hayo kweli? Huko tunaenda ni kuchukua tu elimu. Huko tunaenda kuchukua tu ni elimu. Lakini nguvu za Mungu ziko katika kujitoa na kumtafuta kwa kina. Nguvu za Mungu zinapatikana pale tunapojikana na kumtaka yeye, ili aweze kutuongezea nguvu zaidi, tuweze kufanya kadiri na jinsi atakavyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata mitume walifunga, walipata nguvu bure. Lakini leo tumebaki kuwa kwenye maneno mengi tu. Mtumishi atakayeinuka na huduma ya matendo ya miujiza, matendo ya uponyaji, mashaka yamekuwa, ameenda kuzimu. Na maana Mungu wetu anaga nguvu tena. Shetani amekuwa na nguvu kuliko Mungu. Shetani amekuwa na nguvu siku hizi kumzidi Mungu. Mungu wetu ni Mungu gani? Ni Mungu asiyeweza. Huyu aliyeziumba mbingu na nchi anaweza kushindwa kumpa mtu nguvu za kuponya mtu mwingine? Anaweza akashindwa kumtumia yeyote ambaye anayemtafuta kwa kujikana na kujitoa, kwa kumpa nguvu za kufufua wafu, kwa kumpa nguvu za kukemea mapepo na mapepo yakanyamaza, kumpa mtu nguvu za yeye kutamka na watu wote kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Anaweza akashindwa kumpa mtu nguvu za kuleta uamsho ndani ya kanisa. Lakini tunamfanya Mungu wetu amekuwa mdogo kuliko shetani. Shetani amekuwa juu, Mungu amekuwa mdogo. Kwa nini? Hatutaki kujitoa, hatutaki kujizabihu. Biblia inashuhudia kuwa kwamba mbingu zitaweza kutoa hukumu kwa ajili yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Mbingu zitatangaza haki kwa ajili ya mtu yule, na kwa maana Mungu ndiye hakimu, kwa sababu Mungu ndio jiji. Mungu ndio anasimama kujije. Mungu ndio anasimama ampe kipawa gani. Mungu ndio anasimama ni karama gani atakayompa. Mungu ndio anasimama ni huduma gani atakayoweza kumwinua nayo huyo mtu. Bwana Yesu atusaidie. Ndiye maana leo wanaume wanasema ni sisi wanaume tu, ni sisi wanaume tu, wanawake wanyamanze, wanawake wanyamanze. Kuna mwanamke ambaye analipa gharama ya kukesha. Mungu akungoje kwa sababu wewe uko mwanaume. Mungu ni Mungu wa wanaume wa kimwili. Mungu ni Mungu wa wanaume wanaomtafuta kiroho, wanaume wanaoingia katika siri. Maana yeye ni Mungu aliyoko sirini. Anasema na tukiingia sirini, tukiingia ndani ya vyumba vyetu vya siri na tukimtaka yeye, atatuonesha hazina zilizoko sirini, atatupa hazina zilizofichwa, atatupa nazo. Kuna mtu ambaye analipa gharama ya kuingia sirini. Kuna mtu ambaye analipa gharama ya kujitoa usiku wa manane. Kwa nini Mungu asimpe hazina zilizofichwa? Kwa nini Mungu asimuibue kwa nguvu kubwa? Kwa nini Mungu asimtumie kama alivyotumia wakina Petro? Ina maana Mungu wa wakina Petro alishia nyakati zao. Huyu tunayemtumikia ni Mungu gani? Mbona neno linashuhudia kusema kuwa kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu habadiliki. Mungu ni yule yule na hana upendeleo kwa kila anayemtaka. Petro anashuhudia vile katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wake ule wa 34. Petro yuko mbele ya Kornelio, anashangaa. Kornelio anajazwa Roho Mtakatifu pamoja na familia yake. Petro anashangaa, anafikiri kwamba Mungu alikuwa wa Wayahudi tu, kumbe Mungu anaweza akapatikana pia kwa Wayunani. Mungu pia anaweza akatumikisha mtu yeyote. Petro anashangaa. Petro anasema kumbe Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu atusaidie. Unataka kuinuka, lipa gharama. Unataka kuona ukuu wa Mungu katika huduma yako na katika maisha yako, lipa gharama. Unataka kumuona Mungu akikutumia, unataka kuona Mungu akilipa majibu yako, akijibu majibu yako, mahitaji yako. Unataka kuona Mungu akitimiza jambo kubwa ambalo litakaloshangaza ulimwengu. Mpendwa, kuna mahali ya kwenda kujizabihu, Wachawi wanajizabiu, wanaacha vitanda, wanakesha usiku, wanawanga. Wachawi wanajizabiu, wanaacha vitanda vyao, wanaacha vitanda, wanaenda wanawanga. Bwana Yesu atusaidie. Hayo ni majira ambayo wachawi wanafanya kazi. Wachawi wanajua sana hiyo siri na wanatupita sisi watoto wa Mungu. Huku tunabaki tu tunaumana umana meno, tunabaki tuna maneno maneno tu wa kuweza kusengenyana sengenyana. Tunabaki tu katika hali ya kuweza kuchongeana chongeana na kuchekeana chekeana. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mji huu ninaoishi mimi, na najua mahali pengine pote ambapo watu wanaishi kwenye hii miji. Wapendwa, katika kazi, wale wanaotumika kazi, kuna kuaga shifti ya asubuhi, kuna kuaga shifti ya jioni, kuna kuaga na shifti ya usiku. Uliza mishahara yao iko tofauti. Watu hawa, mshahara wa mtu anayefanya kazi kuanza saa 4 ya usiku mpaka mtu anayekesha kazini kurudi saa 2, mshahara wake ni pesa ngapi? Watu wa dunia wanajua kumwongezea mtu mshahara kwa sababu wanajua kuna mahali amelipa gharama, kwa sababu wanajua kuna mahali ambapo mtu huyu amekesha, ameacha usingizi. Usingizi ni ugonjwa, usingizi ni tabu, usingizi ni maumivu. Wanajua kuongezea mshahara, wanawapa kabisa mpaka na cha juu wanawapa. Watu wa dunia tu hawa wanajua kufanya hivyo. Je, Mungu wetu ni mzalimu mpaka atudhulumu? Je, Mungu wetu ni mzalimu mpaka ashindwe kututendea? Je, Mungu wetu yeye ni nani mpaka ashindwe na sisi kutupa hiyo prime? Atatupea hiyo prime. Watu wa dunia wanatushinda sana akili. Kama hawa tu wazungu wengi sana wajui Mungu, wanajua kumwongezea mtu mshahara anayefanya kazi kwenye mida hiyo ya usiku, kwenye shift hizo za usiku, anajua kumwongezea mshahara. Mtu tu wa dunia huyu asiyemjua Mungu, asiyempenda Mungu na asiyekuwa na habari naye, anajua hayo yake makampuni ndo maisha yake, ndo Mungu wake, ndo kila kitu. Anajua kuongezea mtu anayefanya kazi mshahara usiku. Anajua kumwongezea mshahara mfanyakazi anayefanya kazi usiku. Anajua kumpa cha juu, kumwongezea ili aweze kumfariji. Mpendwa, mpendwa, tunataka kufika mbali kwenye huduma. Tunataka kumwona Bwana kwenye huduma. Tujizabihu. Wakati wa kujizabihu ni wakati ule ambao ni usiku wa manane. Ni wakati ule ambao jogoo anapowika. Ina maana anza saa 6 usiku. Anza saa 6 usiku mpaka saa 11. Mpendwa, katikati ya hizo saa 2 tafuta saa ambapo utakuwa unajitoa kwenda mbele za Mungu kumtaka Bwana. Haijalishi mpaka muda wote huo, angalau dakika 30, angalau dakika 20 tu mbele za Bwana. Dakika 30, dakika 20 lisaa, kadiri utakavyoweza ongozwa, kadiri jinsi Mungu atakavyokuongoza. Jizoweze hiyo tabia, jijengee hiyo tabia, utamwona Bwana akizirika katika maisha yako. Hii ni pati ya kwanza, naenda katika pati ya pili. Karibu tukutane kwenye pati ya pili.